Kwa mara nyingine katika chaneli yako napenda kukushukuru wewe mfuatiliaji na mwangaliaji zaidi wa video katika jarada hili la mahusiano. Moja kwa moja chaneli yako pendwa ya Mtaani TV, tunapenda kukushukuru kwa kufuatilia na kusubscribe. Kama hujasubscribe fanya kwa kitendo ili zisikupite nakala zijazo, na kama zilizokupita pia unaweza kurudi katika previous videos ukaendelea kuangalia zilizokupita za hapa na pale, na pia muhimu kusubscribe kwamba uangalie baadaye nini ambacho kitaendelea na kila nakala inapotoka uwe wa kwanza kupata taarifa. Bonyeza batani nyekundu hapo ya kusubscribe, then itatokea kengele, pia bonyeza, pia utakuwa unapata notification yako. Leo katika swala la mahusiano hapa nimekuletea mambo 10 ambayo ni sumu katika mahusiano ya kimapenzi. Kwa nini tunasema sumu? Kwamba hayafai kutokea. Je, au ni nini ambacho baada ya kuingia katika mapenzi kinatokeaga, au nini ambacho kitakuathiri wewe ndani ya mapenzi? Moja kwa moja twende kuangalia jambo la kwanza. Tunaweza kusema ni wivu wa kupindukia. Wivu wa kupindukia huu ni sio mzuri, kwamba angalau wivu ni sehemu moja wapo ya mapenzi na kumchunguza mke wako au mumeo ni kitu kizuri zaidi, lakini kwamba wivu sio mzuri wa kupindukia. Endapo utakuwa ni sawa tu unamkera mwenza wako. Bila kuchelewa twende kitu cha pili, kutomwachia nafasi ya mapenzi. Hii kwamba unakuta unambana sana, unamfuatilia sana, umeona kwamba hususani kwa watu ambao wako kama kwa wanandoa wanapenda sana kumuona mara kwa mara, anajua zile, yani kuwa naye kila muda, ni kutompa nafasi yeye mwenyewe afanye mambo yake. Angalau ni vizuri kabla hujamuoa au kuwa naye au kuolewa, kwamba wapenzi wengi wako wanapenda sana kuwa na ukaribu na wapenzi wao mara kwa mara na vinginevyo. Ya tatu, kumuuliza mpenzi wako mambo yake, yani kumjadili sana inakuwa sio vizuri. Umeona, kwa sababu naamini kwamba endapo mtakuwa mnakaa kwa muda mrefu utakuwa unamjua zaidi na zaidi, sio mpaka umuulize mambo mengine, unakuwa ni sawa unamchosha. Namba 4, tunaona kuuliza maswali yasiyokuwa na yani muhimu, yani yasiyokuwa na msingi sana, ni pia ni vitu ambavyo vya kumpotezea muda tu, unajua. Kwa hiyo sio vizuri, yani sio vizuri, kwa sababu mambo ni mengi. Twende namba 6, kutomwamini anachokueleza mpenzi wako. Mwingine anaweza kaa anakuambia kitu katika hali ya kawaida, lakini kwa sababu ushamzoea maybe ni mtu wa matani au hapa na pale, unakuta unakuwa umwamini sana, afu ile hali ya kutomwamini unamsababisha yeye mwenyewe kutokukuamini pia, na sio kutokuamini kwamba anakuwa anashindwa sasa hata kukwambia ukweli na zaidi na zaidi, kwa sababu anajua kila anachokuambia hawewe, yani huwezi kumwamini kamwe. Inakuwa sio vizuri. Mapenzi hayajengwi hivyo. Mapenzi ni kupaliliwa na mapenzi ni kustawisha, pia kwa mimea mbolea. Twende moja kwa moja namba 7. Namba 7, kuacha hobi au marafiki. Ujue ukiwa ndani ya mapenzi sometime unakuwa na limitation nyingi, hasa ukiwa ume fall in love kwa mtu na mwisho wa siku kwa kuchanganya akili yako, kuna baadhi ya vitu vyako utajikuta unavisitisha, na pia unaweza ukajikuta vile vile unawaacha mpaka marafiki zako, umeona, yaani unajikuta kwamba kama unawatenga fulani wakati ni mapenzi tu na ni kitu cha kawaida, lakini pia inakukosti kutokana kwamba utabaki ukisikia tu zile hobi zako. Kwa mfano ulikuwa ni mtu wa kwenda sana kwenda sinema, basi itakuwa ni mwisho wako. Zingatia hili kwamba kuwa na mpenzi na mambo yako ambayo ni hobi yako, ni furaha yako, fanya pia kwa wakati wako. Twende namba 8 ambayo ni kukubali kupelekeshwa. Hii sio kizuri sana katika mapenzi. Ina maana uwe na msimamo wako na pia uwe unajadili kitu ambacho unakiamua. Hii inapelekea kwamba mtu unakuwa yani unapelekeshwa mno, inakuwa sio vizuri katika maendeleo ya kijamii na pia katika mahusiano yako. Ina maana kwamba kila anachokihitaji mwenzako wewe ni kuwa ni mtu wa kufuata tu, umeona, sio wa kushauriana. Ina maana mtu anakupelekesha hataki wewe umshauri anapokosea na anapofanya chochote. Twende la 9, utayari wa kufa kwa ajili yake. Hii ni situation ambayo watu wengi inawakuta mno na sio vizuri kwa kweli, kwa sababu kuingia katika mapenzi na kupelekeshwa kwamba umezama zaidi na zaidi katika mapenzi yake. Hii inakufanya wewe kukosa kufanya mambo ya msingi na pia sometime hata kuwa rofa, na unaweza kukatazwa mambo mengi sana ambayo yanawezekana kama muhimu na faida kwako.
Twende namba 10 na ya mwisho. Katika mapenzi kuna baadhi ya ndugu wanafuatilia yani mahusiano yako wewe na mpenzi. Ina maana ndugu wa mwanamke ambao ulikuwa nao, ndugu wa mwanaume ambao ulikuwa nao, huwa wanapenda kufuatilia mno mahusiano ambayo sio kitu kizuri, kwa sababu mahusiano ni watu wawili, na katika watu wawili waamuzi ni wao, nyinyi ni washauri tu. Unaona, sasa kuna baadhi ya ndugu aisee wanapenda mno sana kufuatilia mapenzi, yani kwamba wanahisi kama alivyokuwa na wewe amekosea. Ukizingatia hayo na imani kwamba mapenzi yako yatakuwa ni bora zaidi na yasiyokuwa na mfano, na kila siku utafurahia mapenzi yako.